Na hali ya ndugu yangu, kama utakumbuka siku chache zilizopita tuliwatangazia habari kuhusiana na Mtanzania kule nchini Denmark anayebagaza jina la Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania, na hapa si mwingine ni Thabit Jacob Maganga. Tulioahidi kuwaletea mkutano wao wa jana na walichokisema. Sikiliza, ungana nasi TanAfrica, Simon Mzwanda. Naam, hebu basi tueleze kwa ufupi sana nini ambacho kilitokea katika mkutano huo, maanake Watanzania wanayo shauku kubwa ya kutaka kujua nini kilichokuwa kikijadiliwa kwa ndugu zetu hawa wa Denmark, na wakihusisha baadhi ya Watanzania wachache ambao tuliona wengine wakiondoka katika dakika za mwisho mwisho wasitake kushiriki mkutano huo. Je, tuambie hasa Watanzania wanataka kujua ni nini kilijiri katika mkutano huo.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kifupi ambacho naweza nikakieleza kwamba nini hasa kimezungumziwa mle ndani, ni kweli kwamba wamezungumzia hasa mambo ya uchaguzi Tanzania na hiyo miaka 5 ambayo rais wetu Magufuli ameongoza nchi. Wamezungumzia maendeleo kwa kifupi, kwa sababu nadhani Thabiti sasa hivi amekuwa kama yuko, sijui nieleze vipi, yani alikuwa haelezi ile kama ambavyo alikuwa anaeleza mwanzo. Kwa hiyo ameeleza kidogo kama vile anapaka mafuta maendeleo ambayo rais ameyafanya, alafu akaeleza kwa kifupi kwamba rais alikuwa yani muoga kwa sababu alikuwa hakubaliki na watu. Kwa hiyo alivyoanza urais na kupiga push up na nini, ilikuwa ni kama kuwavutia watu ili yeye aonekane kwamba ni rais mzuri. Lakini mimi ninachoweza kusema ni kwamba hawa watu wamezungumza hasa, wamebezi upande mmoja, wamebezi upande wa upinzani na vitu vyote ambavyo wao kwa mantiki yao wanaviona ni vitu vibaya ambavyo rais anavifanya. Hawakubezi upande wa pili, kwa sababu mtu unapotoa hoja au unapofanya mkutano kama huu ni lazima ukaribishe watu wa pande zote mbili, kwamba huyu ana criticize na huyu mwingine anajibu. Kwa hiyo mimi nilikuwa pale kama Mtanzania mkereketwa, mimi nilikuwa nauliza critical questions. Nataka kujua yani hivi vitu mnavyoviongea lengo lenu ni nini, mnataka kuachieve nini? Lakini matokeo yake, kwa sababu maswali yangu nadhani yatakuwa yalimtisha huyu director ambaye nimemsema ni Rasmussen, anaitwa Rasmus Petersen. Huyu ni director wa Institute of Democracy, whatever it is, hapa Denmark. Kwa hiyo alivyoona maswali yangu yamekuwa so critical, akaamua kuniblock ili nisiendelee kuuliza maswali. Sasa unaona kabisa kwamba hawa watu kama kweli wanapenda demokrasi na kama kweli wanaipenda nchi yetu Tanzania, basi wangesikiliza pande zote mbili, wangenipa mimi nafasi, kwa sababu ndio watu wengine labda wanakuwa ile kwamba hawezi kuuliza swali, lakini mimi nilikuwa na maswali ya kuuliza na nimeuliza direct, nimemwandikia huyu mwenyewe Rasmus Petersen kwenye ule mkutano wakati uko live, nimemwandikia kwamba wewe unadai ni director wa mambo ya demokrasi, mbona ninakuuliza maswali yangu hunijibu? Sasa ni demokrasi gani ambayo wewe unaihubiria ili sisi nchi ambazo zinazoendelea tuweze kuadapt kama wewe mwenyewe huna demokrasi? Kwa hiyo hicho ambacho ndicho nimekiona pale kwamba ndio wanapiga kelele nchi zetu zinazoendelea ziweze kuwa na demokrasi, yet wenyewe hapa kwao wanashindwa kufanya hivyo vitu ambavyo wanadai in brackets kwamba ni demokrasi. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho naweza nikakisema, na maswali mengine mtangazaji nimeyaongea kama nchi zilizoendelea, lakini no, huyu jamaa anaitwa Rasmus Petersen ni director wa Danish Institute of International whatever it is, yes, ya mwisho atajua yeye, lakini ni kwamba ni wao ndio wanaosimamia mambo ya demokrasi kwa nchi zinazoendelea. Hiyo ndo ambayo ningependa kurekebisha yale ambayo niliyaongea kwamba ni nchi zilizoendelea. Hapana, ni nchi zinazoendelea. Hiyo ndo naweza nikasema kwa kifupi. Na kweli watu wengine waliondoka kabla ya muda kwa sababu mkutano ulikuwa umebezi upande mmoja, umebezi tu upande wa Chadema, upande wa kina Zitto Kabwe, upande wa huko Zanzibar.
Haikubezi upande wa serikali. Ndicho ambacho mimi naweza nikasema kwamba unapofanya mjadala kama huu au unapofanya mdahalo, sijui wanaita, mnatakiwa msikilize pande zote mbili, alafu wewe una judge. Na nilimwambia huyu jamaa kwamba Rasmus, kwamba wewe unatakiwa kuwa neutral, na kama unakuwa neutral basi chukua maswali yangu yaulize, lakini kama navyosema nilikuwa so critical, akaniblock. Kwa hiyo sikuweza tena kuendelea na huu mkutano. Asante sana mtangazaji, na dhani nitakuwa nimejibu maswali ambayo umeniuliza. Kama asante sana.
Naam, ni ripota wetu huyo kutoka kule Denmark ambapo tulimtuma na akashiriki moja kwa moja katika ule mkutano, lakini kama ambavyo imeweza kusikia kilichomkuta ni pamoja na kuondolewa katika mkutano wa Zoom, na aliyemwondoa ni huyu bwana Rasmus ambaye ndiye aliyekuwa ameandaa mkutano huo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni serikali sikivu na ni serikali inayojali watu. Matope yanayopakwa ni serikali isiyojali watu, ni serikali ambayo sio rafiki na raia. Tunahitaji maelezo kama Watanzania ambao tunaishi nje ya mipaka ya taifa la Tanzania. Tunataka maelezo kutoka kwa Bwana Thabit pamoja na Bwana Rasmus, watueleze ushahidi huu wameupata wapi. Haya yote yanaweza kukamilika ikiwa kama ubalozi wa Nordic utatoa ushirikiano katika kumpata Bwana Ramos, lakini pia kumpata Bwana Thabit. Taarifa tulizonazo kutoka kule Denmark kuhusiana na Bwana Thabit ni kwamba wiki ijayo anakwenda kufanya mtihani wa kumaliza masomo yake, lakini pia tayari ameshafanya extension ama ameshachukua mchepuo mwingine kwa ajili ya kuunganisha ili kukwepa kurudi Tanzania. Sehemu ya pili na ya tatu ya mahojiano haya itaendelea katika kipindi kijacho. Tafadhali endelea kututegea sikio. Na kwa siku ya leo mimi sina la ziada kutokea hapa TanAfrica TV. Mimi ni Simon Mzwanda, nikutakia wewe ndugu yangu endelee kusubscribe, sambaza habari hizi, lakini pia endelea kulike kila unapoona inafaa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.